Hey,
Huyu ndio mama, subiri tuongee na watu. Huyu ndiye mama yangu mzazi, na nimekuja kwa sababu ya baraka na neema ya Mungu.
Mwaketa nichali. Wa mwisho.
Anasema mimi ni mtoto wake wa mwisho kitinda mimba katika watoto 11.
Wa mwisho. Toka. We Kyara. Baba bwana. We Kyara marafyale. Ntwa. Njabaga siliku Kyara marafyale. Njabaga siliku nkiani miyako Kyara.
Sifwene.
We
Omfikira nyambiri alindwele pavyakulya nkwaga nguya na tata nafwaga injara. Omfikira nyambiri alindwele pavyakulya nkwaga nguya na tata nafwaga injara. Nkizukira ikyanja.
Isasumuka tuishe ngukupona.
Kyara ndaga. Jehova ndaga. Ndaga wangu ndaga. Gwenta ndaga Kyara.
Isasumuka
Gwe marafyale ndaga Jehova.
lelo.
Gwe Kyara ndaga ntwa. Ndaga Kyara.
Isasumuka.
Ndaga mwikemo. Jehova.
Jana usiku ameweza kunani.
We Kyara marafyale. Ntwa. Njabaga siliku Kyara marafyale. Njabaga siliku nkiani miyako Kyara.
Sifwene lelo.
We tata ndaga. Gwe marafyale ndaga Jehova. Gwe Kyara gwangu. Kyara gwa kisa.
Twende tu, twende. Basi, twende, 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 twende.
Ingira bubu, ingira bubu.
Ingia tu.
Ingira bubu.
Usikile.
Gwe marafyale. Kyara mwikemo. We Kyara. Baba gwangu.
Tubombile kio mshukuru Mungu tumekuja hapa tukusalimie.
Saji gwe.
Cha msingi hapa
Mwe banangu.
ni kuweka tu moyo wako kuwa wazi,
Ndaga mwisile. Ndaga mwisile batata. Ndaga mwisile bana ba Kyara.
kumshukuru Mungu katika yote.
Mwisile banangu. Kyara gwa rugano ndakaunganile Kyara. Ndakaunganie marafyale.
Ukyala ubombile ndagu ukawika pakumbwenu mwanako lelino
Kyara. Wewe. Kyara kumwanya.
basi po sifuene.
Kyara nali ne anione Kyara. Ngani lya kujoba nalelo. Lulimo lwenu lusekelo. Lulimo lwenu lusalo. Ndino lusekelo lunywamu. Papo linga babarula nkati muno baketa kuti mundu uju lolya ni lusekelo. Papo nafwanaga ndikusa kumbona musiku. Nafwanaga lumo ikufwa jojuza ndikumbona lumo ngufwa jona tikusa kumbona. Lelo ulu lusekelo lunywamu fijo lundi nalo. Sikaja kuna simu singi sya kujoba. Lulimo lwenu lusekelo nguti ndaga mwisile wanangu, nguti ndaga mwesa, nguti ndaga luka. Ndaga fijo.
Msiamalize mambo hivyo. Panapobidi jambo mnalichimba kwenye mzizi. Shida iko wapi? Mnalima, lakini sio kwa mfano mnaamua tu mnakaa hivi mgubile endelee kufana ngongowe simalike. Kila mmoja hataki kuongea. Ukiongea tu unatibua la nyuma. Ukiongea tu umekumbushia la nyuma. Wakati mwingine huwa panahitaji process. Na hakuna maandiko ambayo yamehalalisha mtu kuumizwa tu. Hata Yesu alipotukanwa, alipopigwa, alisema mnanivunjia heshima, mnanitukana isivyo sababu. Alilalamika, aliongea, na wakati fulani wazazi wake aliwakataa, kwa sababu kwenye kitabu kile kile cha Marko wameenda kumkamata wakisema una kichaa. Alafu kesho wanakuta amejaza watu kanisani na mashio, wanaenda wanasema kwamba ni ndugu yetu, tunaomba tuongee naye. Anasema sina ndugu hapo nje. Ndugu nilio nao ni hawa wanaosikiliza humo.
Sikiliza.
Nini, kwa nini alitumia lugha ile kali? Kwa sababu hata katika wanasema ndugu zake hawakumwamini. Yaani ilipita siku nyingi sana. Aliyekuwa anamwamini kwa sehemu kubwa alikuwa ni Mariam tu.
Yake. Lakini wale ndugu zake na baba yake wa kambo, Yusufu ndio maana hakuwahi kujishughulisha na Yesu mpaka anakufa. Huwezi kumuona Yusufu yupo amehangaika chochote, amefufuka akaondoka. Baada ya hapo usikii story yoyote ya Yusufu kwamba aliwahi kuwa karibu na Yesu, kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo Yesu alikuwa anafanya, Yusufu alikuwa anaona kitoto kinajifanyisha tu. After all kimeniweka kwenye riski, majibu yake ni kama hayana heshima, kimepotea siku tatu, na kiuliza kwa nini ulitoroka, anasema hamjui imenipasa kuwemo nyumbani mwa Baba. Hiyo ndio mahusiano ya mwisho ya Yusufu na Yesu yaliyo wazi kwenye Biblia. Kwa hiyo wakati mwingine kuwa mbali si tafsiri ya kwamba mmekwaza, yani hamna mahusiano. Wakati mwingine kuwa mbali ni ili kutengeneza mazingira rahisi ya kila mmoja afanikishe kwa urahisi jambo analolifanya. Kwa mfano, kwa sababu na sauti yake na uwezo wake ilikuwa inaonekana ni ana huduma kubwa, lakini hapendi kufanya, anataka tu vya bure. Alipokuja ameishi maisha ya kumtisha, alikonda huu mwili, alikonda kwa sababu yanavyompelekesha, lakini kichwa kuja kufika mwisho, kajenga nyumba yake kwa kufanya kazi mwenyewe mjini Mbeya, kanunua uwanja, kajenga nyumba yake mjini. Ila staili nilivyomtreat huyu, yani nilivyokuwa karibu na hakuna utakayependa. Hawa akina Haruni hawa ni watu ambao siku zote wamekuwa na tu hela hela. Nakataza kukopa. Nilikuwa nawakemea kama watoto wadogo. Leo hiyo walishaacha kukopa,
Najitegemea.
wanajitegemea, wana maisha yao. Kwa unaweza kupata habari. Niko KK nyumbani Tukuyu kwa mama yangu mzazi. Huyu hapa ndiyo mama yangu mzazi. Haya mama, ngoja wakuone watu.
Sietuka mama.
Wewe.
Sietuka.
Hey, we.
Huyu ndio mama yangu. Subiri tuongee na watu. Huyu ndiye mama yangu mzazi, na nimekuja kwa sababu ya baraka na neema ya Mungu.
Maketa nichari. Wa mwisho.
Anasema mimi ni mtoto wake wa mwisho kitinda mimba katika watoto 11.
Wa mwisho. Watesifu.
Katika watoto 11.
Hey, Kiara ndaga.
Kwa hiyo iwe iwavyo, mimi ni mtu wa faraja, na mimi natakiwa kuwa faraja katika hali yoyote.
We marafiare ndaga Kiara. Ndaga Jehova. Kiara ni kisababu tundaga.
Alizaa watoto sisi wa mwisho kwa bahati mbaya, alitaka kwanza kuacha kuzaa toka mwaka 76. Ikashindikana, akaja kuzaliwa mtoto mwingine mwaka 81, wakamwita jina Noa. Manake huyu ndiye atakayetufariji katika taabu zetu. Na ni kweli yule kijana ndio niliyefuatana naye. Kwa hiyo ndio kijana ambaye amekuwa faraja sana kwenye familia kwa siku nyingi. Akiwa hajategemea, nikazaliwa mimi wa 11 mwaka 83. Wakanipa jina Nsaji. Lilikuwa palikuwa pawili, aidha Asajile au Nsajigwa. Lilikuja kuwa maalum wakati naingia shuleni, ndio wakasema hapana, tulikupa ni Nsajigwa, manake Mbarikiwa. Ni mtu atakaye tubariki ama atakaye bariki watu. Niko duniani daima huwa natamani kama ikiwezekana, kama kulikuwa na ufunuo wote wa Mungu, mimi niitwe Mbarikiwa ili nibariki watu. Basi kwa neema ya Mungu ikiwezekana niwe baraka. Kwa hiyo kama ulifahamu kwamba kulikuwa na mambo ya Mbarikiwa na mama yake, basi wewe weza kujua huyu ndo mama yangu na hivi ndivyo tulivyo. Lakini special thanks kwa watumishi wa Mungu tulioongoza nao, ikiwemo mchungaji Lucas, rafiki yangu wa siku nyingi toka mwaka 2001 nilipoanza tu kuwa mhubiri, alinialika kwenye kanisa lake Rugombo lenye watu wengi. Nadhani kwa sababu ya ukaribu na Mungu alio nao, alitambua kilichoko ndani yangu na hakujali kwamba huyu ni mchanga. Nilikuwa na miezi 9, lakini nienda kuendesha semina kubwa kwenye kanisa lake mwaka 2001 mwezi wa 12. Tangu wakati huo amekuwa akifahamu mimi ni mtu wa Mungu. Nadhani kwa sababu alipitia mafunzo ya kijeshi, ameishi kwenye majeshi, alikuwa ananielewa kwa urahisi sana. Kwa ni mtu ambaye ni wa karibu sana kwenye maisha yangu, Yote katika yote, Mungu awabariki sana. Najua maswali ya wengi wenu yamepata majibu na mmeweza kujua huenda nina haki ya kufundisha mambo mengi sana kwenye jamii, huku mkiwa mnajua mimi mwenyewe pia ninaonekana katika mambo hayo. Mimi maisha yangu sipendi yawe na ukakasi wa aina yoyote, ndio maana mara kadhaa nasema nani anishuhudiaye kwamba nina dhambi? Basi uliye na swali, uliye na comment yoyote, bila shaka tutaendelea kukujibu kwa kadri tutakavyoweza.
Anyosise mundumbula amanyise ukwikuta nakangeni kusekela ijoro ijoro anyosise mundumbula walibusi kubununu apa Yesu.